Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto za kumwota mama. Nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto za kumwota mama yako mzazi. Thamani ya kumwota mama katika ndoto. Mama ana thamani kubwa sana ya kumwona katika ndoto kuliko hata thamani ya kumwona baba katika ndoto. Je, ni ndoto gani ambazo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ndoto ya kwanza, ukimwota mama yako mzazi katika ndoto ya kwamba mama analia na analia kwa uchungu sana. Ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba kitu unachokifanya si kizuri, unatakiwa ubadilike na ukiache, maana usipobadilika itaenda kukuletea shida juu ya kitu unachokifanya, kitakuletea matatizo makubwa sana. Ndoto ya pili, ukimwota mama yako mzazi katika ndoto analia huku anatabasamu, ishara ya ndoto hii ni bahati nzuri. Unajuzwa kama ni mwanaume ulikuwa hujaoa, basi hakika utapata mke, na kama ni mwanamke ulikuwa hujaolewa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia nusura ya ndoa na utaolewa. Na kama upo ndani ya ndoa, basi ni ishara nzuri vile vile ya wewe kwenda katika mafanikio, kwenda kuwa tajiri, kwenda kuwa mtu mwenye kukubalika katika jamii na kuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana katika mgongo wa ardhi. Ndoto ya tatu, kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya muda mrefu, namaanisha kwa mtu anayesumbuka na ugonjwa unemtesa kwa muda mrefu, ukaota ndoto ukamwona mama yako mzazi katika ndoto, ishara ya ndoto hii ni ishara ya bahati nzuri, ni ishara ya kukujuza kwamba utaenda kupona maradhi yanayokutesa na yanayokusumbua kwa muda mrefu. Utapata uponyaji na msaada wa Mungu tayari umesha kufikia. Na ukiota pia unakogeshwa na mama yako mzazi, ni ishara ya kukujuza kwamba unaenda kupona maradhi yanayokutesa na yanayokusumbua usiku na mchana. Ndoto ya nne, ukiota ndoto umefatana na wazazi wako wawili, namaanisha uko barabarani unatembea, umefatana na wazazi wako wawili huku unafurahi, au umeota umekaa pahala pa utulivu na wazazi wako wawili mnazungumza. Ishara ya ndoto hii ni ishara ya kukujuza kwamba wewe unaenda kuwashinda maadui zako juu ya vita iliyopo mbele yako, na vile vile unaenda kupata kibali cha mafanikio juu ya kile unachokifanya. Ndoto ya tano, ukiota unakimbizwa na wazazi wako wawili au mama yako mzazi katika ndoto, ishara ya ndoto hii ni ishara ya hatari ya kwamba unajuzwa kuwa unaenda kupitia nyakati za huzuni na nyakati za matatizo. Hivyo unakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe mwangalifu juu ya kile unachokifanya ili usije kuwa mtu mwenye kuangamia katika watu wa miongoni waliyeangamia. Ndoto ya sita, ukiota ndoto mama yako mzazi ni mgonjwa au baba yako mzazi ni mgonjwa, ishara ya ndoto hii ni ishara mbaya zaidi kwako na ni ishara ya kujuzwa kuwa upo ndani ya hatari.
ya kwamba utaenda kupitia matatizo makubwa sana na changamoto nyingi sana na hutoweza kupata msaada kwa mtu yoyote. Ndoto ya saba, ukiota ndoto wazazi wako wanapigana, namaanisha baba na mama wanagombana na kupigana, ishara ya ndoto hii inakufahamisha kwamba mahusiano yako ya ndoa au mahusiano yako ya kimapenzi yapo ndani ya hatari na inaenda kuvunjika, na familia yako inaenda kuteketea na maadui zako watapata ushindi. Ndoto ya nane, ukiota ndoto umekaa na wazazi wako wawili au kaota ndoto upo na mzazi wako mmoja, lakini mpo katika hali ya furaha tu, au mzazi yuko bize na shughuli anazozifanya. Ishara ya ndoto hii ni ishara nzuri ya kwamba unaenda kupitia nyakati za furaha. Kama ulikuwa ukipitia nyakati za huzuni, kama ulikuwa ukipitia wakati wa shida, ina maana ishara ya ndoto hii unaenda kuwa mtu mwenye furaha na unaenda kufanikiwa juu ya kile ambacho kilichokuwa kinakutesa usiku na mchana bila mafanikio, na unaenda kuwa mtu wa mafanikio. Ndoto ya tisa, ukiota ndoto mama yako mzazi anakusamehe juu ya makosa uliyofanya, au mama yako mzazi anakusemesha katika mazingira ya furaha, ishara ya ndoto hii ni ishara ya bahati nzuri na inakujuza kwamba unaenda kufanikiwa juu ya kile kitu ambacho unakifuatilia au juu ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya, unaenda kuwa mtu wa mafanikio. Ndoto ya 10, ukiota ndoto unasafiri, ina maana unaelekea nyumbani kwenu, na baada ya kufika nyumbani ukapokelewa na mama yako mzazi njiani, au mama akawa anakukimbilia akiwa na furaha sana. Ishara ya ndoto hii ni ishara nzuri na ni ishara ya bahati nzuri zaidi na zaidi. Unajuzwa kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio zaidi ya yale mafanikio uliokuwa nayo. Ina maana kama ulikuwa ni tajiri, basi utajiri wako utaenda kuongezeka maradufu, na kama ulikuwa ni mtu wa mafanikio, mafanikio yako yataongezeka zaidi na zaidi. Na kama kuna jambo ulikuwa unalifuatilia kwa muda mrefu lilikuwa la kusumbua, ishara ya ndoto hii unajuzwa kwamba unaenda kufanikiwa juu ya jambo lako ambalo ulikuwa unalifuatilia kwa muda mrefu bila mafanikio. Ndoto ya 11, ukimwota mama yako mzazi ambaye tayari alishakufa, alitangulia mbele za haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishara ya ndoto hii unajuzwa kwamba uharakishe jambo lako ambalo unalifanya. Ina maana uache kufanya vitu kwa utaratibu. Unajuzwa kwamba uharakishe jambo unalolifanya ili uweze kwenda katika mafanikio zaidi na zaidi. Acha unyonge katika kile unachokifanya. Kama uliamua kufanya, basi chukua maamuzi kwa haraka zaidi, ulifanye hilo jambo ili uweze kufanikiwa na uwe mtu wa mafanikio. Na ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba kama kuna kitu ambacho wazazi wako walikuwa wanakifanya kwa ajili ya maendeleo au mzazi wako alikuwa anakifanya na akawa amepoteza maisha, basi unafahamishwa kwamba hilo jambo lisimamie wewe kwa haraka zaidi ili liweze kufanikiwa. Ndoto ya 12, ukiota ndoto unampiga mama yako mzazi au baba yako mzazi, ishara ya ndoto hii ni ishara yenye hatari kubwa sana. Unafahamishwa kwamba unaenda kuwa mtu wa matatizo, unaenda kupitia nyakati zenye shida na hutoweza kupata msaada wala kusaidika na mtu wa aina yoyote. Ni ishara yenye hatari. Ndoto ya 13, ukiota ndoto unabebwa na baba yako mzazi mgongoni au mama yako mzazi mgongoni, Na ingalikuwa umri uliokuwa nao tayari wewe ni mtu mzima. Ishara ya ndoto hii unajuzwa kwamba kuna kitu cha hatari kilikuwa kinahitaji kukutokea, lakini hakitoweza kukutokea na utakuwa salama na hiyo hatari haitoweza kukufika. Ndoto ya 14, ukiota ndoto unazaliwa upya na mama yako mzazi, yaani unazaliwa kama ndo mtoto mchanga anavyozaliwa. Ishara ya ndoto hii si ishara nzuri, bali ni ishara ya bahati mbaya. Unajuzwa kwamba upo ndani ya hatari na ni ishara ya kifo chako. Unajulishwa kwamba wewe utakufa muda sio mrefu. Kwa hiyo kama ulikuwa unaenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ulikuwa hujatubu, basi utubu mapema ili uweze kuwa ni watu wa miongoni mwa peponi. Ndoto ya 15, ukiota ndoto upo katika shida nzito sana, upo katika dhiki, upo katika majaribu yanayokuumiza usiku na mchana, na unasumbuka na msongo wa mawazo mpaka unakosa usingizi. Katika hiyo ndoto ukamwona mama yako mzazi katika ndoto ukiwa ndani ya hayo matatizo na katika hizo nyakati ngumu unazopitia. Ishara ya ndoto hii unajuzwa kwamba utapata msaada juu ya shida zinazokusumbua na matatizo yako yataenda kwisha na utasaidika na utakuwa ni mtu mwenye mafanikio na utaondokana na ile hali ya huzuni. Ndoto ya 16, ukiwa ni mtu mwenye kushutumiwa na kesi ya kufungwa au kesi ya kunyongwa au kesi ya kuenda jela au unashutumiwa na kesi katika idara fulani na unaona kabisa mimi hapa stoboi. Ukiwa ni mtu upo ndani ya kesi ukaanza kumwota mama yako mzazi katika ndoto mara kwa mara, ishara ya ndoto hii ni ishara ya bahati nzuri. Unafahamishwa kwamba katika kesi yako utasaidika na utapata msaada na utashinda katika hiyo kesi, na tatizo la kufungwa au tatizo la kunyongwa halitoweza kutokea. Kama utamuota mama yako mzazi katika njozi mara kwa mara, ukimwona anakutokea, basi utakuwa ni mtu mwenye kuishinda hiyo kesi. Ndoto ya 17, ukiwa wewe ni mgonjwa, unasumbuka na maradhi, unasumbuka na ugonjwa kwa muda mrefu mpaka umekata tamaa, lakini ukalala ukaota ndoto mama yako mzazi anakuchungulia. Ishara ya ndoto hii ni kwamba unaenda kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni mtu mwenye kupona maradhi yako. Ndoto ya 18, ukimwota mama yako mzazi amekufa, ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba sio atakaye kufa ni mama yako mzazi kwa wakati huo, bali atakufa mtu wa karibu wa familia yako. Na ukiota ndoto mama yako mzazi analia na wewe ukaingiwa na huzuni pamoja na simanzi, ukajikuta unaanza kulia kwa uchungu kama ambavyo analia mama yako mzazi au zaidi ya mama yako mzazi, ishara ya ndoto hii ni kwamba ni ishara nzuri sana kuwa unaenda kuwa mtu wa mafanikio na unaenda kuingia katika bahati na unaenda kuwa mtu mwenye kufanikiwa malengo yako, na utaenda kuwa mtu mwenye kupendwa katika jamii na kuheshimika na kuwa tajiri mkubwa zaidi. Ndoto ya 19, ukiota ndoto mama yako mzazi anakuomba pesa na wewe ukamnyima pesa, ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba utaenda kupata anguko katika maisha yako. Kama ulikuwa ni mtu wa mafanikio, ulikuwa tajiri, ina maana unajuzwa kwamba unaenda kupata anguko, unaenda kuwa maskini wa kutupwa, unaenda kuwa fukara. Na kama wewe ulikuwa ni mtu wa mafanikio, Ishara ya ndoto hii unajuzwa kwamba mafanikio yako yanaenda kuteketea kabisa, na kama ni wewe ni mtu mwenye wadhifa serikalini, basi madaraka yako yanaenda kuangamia na kuchukuliwa na mtu mwingine. Ndoto ya 20, ukiota ndoto mama yako mzazi amekukalia kishingo upande, kila unapohitaji kumtazama yeye kama amegeukia upande mwingine. Ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba unaenda kupata anguko la kimaisha na mambo yako yanaenda kuyumba zaidi na zaidi, na unaenda kuwa mtu wa matatizo. Na ndoto hii ni ishara ya kwamba unaingia katika dhiki na mitihani kwa muda huo huo, hazitopita siku 3. Ndoto ya 21, ukiota ndoto unapigana na mama yako mzazi au baba yako mzazi, au unapigwa na mama yako mzazi au unapigwa na baba yako mzazi, au unaota ndoto unampiga baba yako mzazi. Ishara ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba wewe una laana ya mzazi wako yule ambaye alikuwa anakupiga, aidha mama yako au baba yako, upo na laana yake. Kwa hiyo wewe hutokuwa mtu wa mafanikio, utakuwa ni mtu mwenye kusumbuka na laana ya mzazi wako. Kwa kama ulishawahi kumkosea mzazi wako na unakumbuka ulishawahi kumjibu jeuri, maana kuna watu katika hii dunia Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana, na mzazi wake anapomlilia shida hataki kumsaidia mzazi wake, anamjibu vibaya. Aidha anaweza hata akamtukana mzazi wake. Unakuta mzazi wake anapitia mitihani ya matatizo, mtoto tatizo ambalo linamsumbua mzazi wake, aidha mama yake mzazi au baba yake mzazi, lipo ndani ya uwezo wake na anaweza akamstiri mzazi wake asidhalilike katika jamii, lakini mtoto anamtelekeza mama yake mzazi, anadhalilika, au baba yake mzazi anadhalilika, anafanya makusudi au kumjibu vibaya mama yake au baba yake. Basi ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba upo katika laana ya mzazi wako, aidha mama yako mzazi au baba yako mzazi, na unakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukamtake radhi mzazi wako ili uweze kuwa mtu wa mafanikio na uepukane na laana na ili uweze kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto ya 22, ukiota ndoto upo mtupu, namaanisha na ukiwa uchi, ghafla ukamwona mama yako mzazi au baba yako mzazi. Maana ya ndoto hii unajuzwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba utaenda kustirika juu ya aibu ambayo ilitakiwa kukufika. Na vile vile ukiota ndoto unafanya mapenzi na mama yako mzazi au baba yako mzazi, ishara ya ndoto hii ni ishara ya bahati nzuri. Unafahamishwa kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio juu ya kile unachokifanya na unaenda kuwa tajiri. Ndoto ya 23, ukiota ndoto unaona sehemu za siri za mama yako mzazi au unaota ndoto unaona sehemu za siri za baba yako mzazi. Ishara ya ndoto hii unafahamishwa kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio zaidi na zaidi juu ya kile unachokifanya. Kama ulikuwa ni tajiri, basi utajiri wako unaenda kuongezeka zaidi na zaidi, na kama ulikuwa ni mtu wa matatizo, basi unaenda kuondokana na zile shida pamoja na madhila na yale matatizo, unaenda kupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaenda kuwa mtu mwenye furaha, unaenda kuwa mtu mwenye maisha ya amani na furaha zaidi. Kama unasumbuka na shida ya kukosa mvuto kwa we mwanamke, umekosa hata mume wa kukuoa na unaona kabisa miaka inakata, unahitaji kuzeekea nyumbani, au kwa wewe mwanaume huna mvuto wa kumvutia hata mwanamke au msichana, miaka inazidi kukata, unashangaa kila unayepanga naye kufunga naye ndoa, mipango ya ndoa inavurugika. Au unasumbuka na shida katika biashara zako, Au wewe umekuwa sio mtu wa kupata riziki katika maisha, umekuwa ni mtu mwenye kupitia mitihani mizito sana. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu, kuna kila aina za dawa mbalimbali za kuondosha hayo matatizo. Kama unasumbuka na maradhi mbalimbali, vile vile kama unasumbuka na maisha ya dhiki, unasumbuka na shida, unahitaji mvuto wa kupendwa, kuheshimika. Kama una biashara yako lakini biashara haiendi, biashara kama ina laana, kama ina mikosi, unahitaji kuifungua biashara yako wateja wawe wengi, basi Dr. Mussa ofisini kwangu nina dawa za mivuto. Kama unahitaji pete za bahati, pete za mafanikio, unahitaji kuwa mtu mwenye kukubalika, unahitaji kuwa na kibali cha kupendwa kila kona dunia utakayopita, au unahitaji utii kwa kila unachokifanya, mtu atekeleze, sio awe mtu mwenye kuahidi. Basi inshallah Daktari Mussa niko na pete zenye kuendana na nyota yako, pete za mafanikio na pete za bahati, na vile vile niko na dawa za kukupa mafanikio ya kufanikiwa juu ya tatizo ambalo linakusumbua. Unahitaji kuwa mtu wa mafanikio. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.